Mheshimiwa Oran Njeza anauliza, je, lini serikali itapandisha hadhi barabara ya Njele Ikua hadi Mlima Njiwa kuwa mkoa? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Deogratius Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Bodi ya Barabara ya Mkoa wa Mbeya kupitia kikao chake cha tarehe 9 Januari 2023 kilitoa mapendekezo ya kuipandisha hadhi barabara ya Mjele Ikua hadi Mlima Njiwa kuwa ya mkoa. Baada ya mapendekezo hayo kuwasilishwa kwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi tarehe 24 Februari 2023, Kamati ya Kitaifa ya kupanga barabara katika hadhi stahiki, yani NRCC, ilitembelea barabara zilizoombwa kupandishwa hadhi mkoani Mbeya, ikiwemo barabara ya Mjele Ikua hadi Mlima Njiwa. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya kamati yaliwasilishwa kwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na yanachambuliwa na uchambuzi ukikamilika taarifa itatolewa. Endapo barabara hiyo itakidhi vigezo vya kupandishwa hadhi, itakuwa barabara ya mkoa na itahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania, yani TANROADS.
Mheshimiwa Oran Manase Njeza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naishukuru serikali vile vile kwa vile Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi amesharidhia hii barabara sasa hivi kuhudumiwa na TANROADS, lakini iko kwenye hali mbaya sana. Sasa je, ni lini barabara hii itaanza ujenzi ili irekebishwe kuanzia Mjele Ikukwa na sio Ikua mpaka Mlima Njiwa? Swali la pili, katika hali hiyo ya barabara ya Haporoto Ilea Ishinda ambayo inahudumia wachimbaji wa migodi ya Ilea na Ishinda, ni lini barabara hii itapata matengenezo kwa vile nayo iko kwenye hali mbaya sana? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani swali la nyongeza la kwanza inabidi lijibiwe na Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Waziri, umelisikia swali hilo? Majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Njeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema, baada ya kupandishwa hadhi hiyo barabara, TANROADS itaanza utekelezaji kwa bajeti ambayo tunaanza kuitekeleza kwa 23/24. Kwa hiyo kwa sasa wenzetu wa TARURA baada ya Juni watatukabidhi na sisi tutaanza utekelezaji huo kwa bajeti mpya. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, na kwa kuongezea tu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, barabara hii wakati bado ipo kwa TARURA ilikuwa imetengewa shilingi milioni 500 na Road Board kwa ajili ya matengenezo yake, na sasa baada ya kupandishwa hadhi fedha ile itahamia kwa wenzetu wa TANROADS ambapo bado watatekeleza kwenye barabara hii shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuijenga. Nikienda kwenye swali lake la pili ya barabara ya Aporoto Ilea Ishinda. Mheshimiwa Spika, barabara hii ina urefu wa kilomita 9 na kweli nikiri kwamba kwa sasa hali yake si nzuri sana, na katika mwaka wa fedha 23/24 ambao tunauanza mwezi unaofuata huu, tayari barabara hii imetengewa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuweza kutengeneza yale maeneo korofi kwa kumwaga changarawe.